Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Maana dunia tunayoishi haina binadamu bali ina watu ambao wametokwa na akili.
Naendaje kazini wakati dhumuni lililonileta nyumbani bado hatujalitimiza?
Maana uliondoka ukiwa na hasira sana.
Endapo hapo tukishamaliza tutaona dira yetu kubwa ya maisha.
Lelelelele. Ololololo, yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu.
Kaka, kwa kweli hapo kuna shida kubwa sana. Ujue mwanaume kupata tatizo la kiafya, hasa kile kinachotambulisha jinsia yako, ni hatari kubwa sana.
Mimi nimechoka kaka. Yaani nimechoka kaka. Yaani mwanamke wangu mwenyewe imefikia mahala paka namuogopa. Yaani unaweza kusema kama natembea na binti wa rais naogopa kufungwa jela miaka 30. Kweli?
Najua unachopitia Kaisi, ila mpaka sasa umechukua uamuzi gani? Huenda ikawa sababu ya vyakula taka tunavyokula au kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika. Inawezekana pia ikawa hata upande wa pili, maana dunia tunayoishi haina binadamu bali ina watu ambao wametokwa na akili.
Unachokisema kipo sahihi kaka. Hebu ngoja nianze kuhangaika huku na kule ili nijue nini tatizo. Maana ninapoelekea nitampoteza na mwanamke wangu. Hapo kwenye tayari kaka nahisi nishapoteza ufalme wa nyumba yangu. Hivi nini kitatokea kama yule mwanamke ataendelea kukaa na mimi hivi na akaonja peremende ya duka jingine?
Kaisi, hakuna ndoa ambayo yenye furaha na amani ambayo haijawahi kupitia changamoto. Kuna muda mtu anapitia changamoto mpaka anajiuliza kwa nini nimekuwa mwanaume. Na hapo usipotuliza akili ndio yale matarajio yako kutoka kwa mwanaume yanafika haraka.
Kwa hiyo natakiwa kuliendea jambo kwa umakini zaidi na kwa ufanisi mkubwa, huku nikituliza akili na kujua nini cha kufanya, na lazimika pia kuishi katika hali ilivyo, huku nikitafuta suluhisho.
Kikubwa ni kumtanguliza Mungu akupe subira na uvumilivu, maana kwa sasa unamhitaji Mungu zaidi kuliko Mungu anavyokuhitaji wewe. Na endapo ukafanikiwa kuvuka katika huo mtihani, naamini ndoa yako itakuwa imara sana Kaisi.
Penzi, vipi, mbona umeniita ghafla hivi? Kuna tatizo au umenimisi?
Yote ni majibu sahihi. Pia nimekumiss sana. Hii ni wiki ya pili sasa inaenda wiki ya tatu hatujaonana, ila hilo sio tatizo. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho? Au dada amejua kama una mahusiano? Niambie kipenzi changu, be free. Si unajua ninavyokupenda. Eh?
Mimi nina mimba na dalili zote naziona. Nakosa hamu ya kula na ninasikia sana usingizi ambao unakuja bila hata mpangilio.
Hebu kuwa serious tabia. Hiyo hali imeanza muda gani sasa?
Sasa ni siku ya nne naenda. Mwanzoni nilihisi lakini sikuzingatia, lakini kuna kuelekea ni kama nahisi mimi kuwa mama ingali bado ni mwanafunzi. Majuto, please fanya kitu. Naogopa sana dada yangu akija kujua hili, maana kawekeza sana nguvu nyingi sana juu yangu.
Mimi siamini kama hiyo itakuwa ni mimba. Hebu tuangalie hizi siku mbili tatu hizi kama hali itakuwa inaendelea au la.
Inaumiza sana unapotamani kufanya kitu kikubwa halafu unafanya kitu kidogo. Yaani kakaangu, sina hata dakika moja tayari nishamaliza. Yaani kuna mstari mdogo sana hapa katikati. Yaani ni zaidi ya jogoo kwa tetea kakaangu. Nawahi kufika.
Wakati hapo ambapo unajihisi upo zaidi ya jogoo unatetea, ndo wakati wa kutuliza akili. La sivyo utatengeneza sifa mbaya sana kwa marijali. Cha msingi ni kutulia na kujua tunafanya nini. Afu kingine nilikuwa na wazo, ungejaribu labda kutumia mchuzi wa pweza, karanga, huenda nayo ikaleta matokeo mazuri.
Sawa kaka, nimekuelewa kwa hilo. Ila ninachokuomba kwa sasa hivi, mimi nipo kama mtoto, Sijui hapa kuelekea. Naomba unishike mkono ndugu yangu na unitunzie hii siri yangu. Unajua haipaswi kusikia kwa kila mtu. Nimekwambia wewe kama ndugu yangu.
Kaisa, shida siku zote haimkuti mtu mmoja. Leo kwako, kesho kwangu. Endapo nikaongea hili swala kwa watu juu yako, je, kesho nikapatwa na mimi? Kwa usijali rafiki yangu, siri yako ni siri yangu, ila tu uangalizo, usisahau kufanya kitu ambacho nimekwambia.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sasa mimi bwana, hii ni mida ya yule mchumba wangu wa chuo yule, ndio mida yake ya kurudi, kwa hiyo inabidi tu nikampokee.
Sawa kakaangu, mimi nipo hapa najiweka sawa, na mimi nitarudi nyumbani.
Basi mimi ngoja nikuache.
Bye.
Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu
Majuto, wewe ndio umeniingiza kwenye hii bahari ya mapenzi.
Niambie kipenzi.
Mimi nilikuwa sijui ladha yake, wewe ndio umenifanya nimejua hii ladha ambayo ni tamu sana. Na pia uliniahidi kuwa utakuwa na mimi maisha ya mbele na mbele. Please naomba usije ukanifanya nione wanaume wote ni waongo hapa duniani. Na pia usiniache peke yangu, nitaogopa sana.
Nakupenda kipenzi.
Asante.
Sawa. Hivi ulienda kuchukua chips kwa Kideboy?
Yeah, nilienda.
Na kuulize swali.
Sawa, niulize lakini usinikalishe sana, maana kule dada ni atapata hofu.
Hivi ulifanya kama tunavyofanyaga siku zote ile siku mara baada ya kumaliza tendo?
Ndiyo, nilifanya vile vile ulivyoenda tu kuoga huko nyuma, nilichukua maji na magadi na majivu nikachanganya, nikanywa. Huwaga nafanyaga hivyo hivyo kila tunapomaliza, huwaga sisahau.
Basi kama ni hivyo, haiwezi kuwa ikawa ni mimba, kwa sababu ile huwa inavuruga sistimu nzima ya kupata mimba. Eh? Eh. Nakupenda.
Nakupenda pia. Basi sawa, ngoja basi mimi niende, maana muda unaenda.
Basi usindikize mpaka pale. Eh? Chalo.
Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Amaisha ni funzo, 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 nakosa ramani ya moyo.
Oh. Mpenzi.
Mbona umekawia kurudi na hiyo simu yako ambayo ulikuwa unaongea nayo?
Mke wangu, kuna dogo alikuwa ananiuliza kuhusiana na mikataba ya bodaboda. Unajua tena sisi wazoefu, watu wa kitambo, kwa hiyo lazima madogo janja watuulize sisi kuhusiana na mikataba.
Haya, ungejiandaa sasa uende kazini. Maana muda mwingi ushaupoteza sasa uko nje.
Nisikize Farida, mke wangu, naendaje kazini wakati dhumuni lilonileta nyumbani bado hatujalitimiza? Unajua, usifikiri masiara, mimi ni kweli siwezi kuendelea na mambo mengine bila kufanya tendo na wewe mpenzi wangu. Tafadhali bwana. Eh?
Msikia mume wangu. Sasa hivi wewe jiandae uende kazini, sawa?
Jambo, kumbe ni wewe. Umenishtua sana. Usirudie tena.
Kwani umeshtuka sana?
Ndiyo, sijapenda. Kwani unaenda wapi tena?
Niende wapi sasa? Mimi nilikuwa nakuja kwenu.
Sasa twende, utakuwa umeniokoa.
Nimekuokoa?
Nimekuokoa na nini sasa?
Haikuhusu.
Hapana mke wangu, sikiliza sasa nikwambie. Wewe nipe sasa hivi. Alafu usiku mimi sitakusumbua, sitakugusa mke wangu, nakuahidi.
Sikia nikwambie mume wangu, wewe nenda. Mimi baadaye usiku mimi nakuja kukupa, sawa?
Sawa, lakini mke wangu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sasa nipe mimi sasa hivi, sawa? Alafu baadaye sitakugusa na kuahidi. Utalala kwa amani kabisa. Eh? Come on baby.
Alafu yule jamaa ndo shemeji yangu, si ndio?
Jambo sitaki. Utaniuzi sasa hivi.
Basi twende, lakini ukweli naujua.
Huo ni ukweli gani unajua wewe? Hamna chochote kile kinachoendelea. Yule ni shemeji yangu.
Hebu acha kumaliza maneno. Twende nyumbani. Hata hivyo kuna kitu nataka niseme tukiwa nyumbani.
Sawa, twende. Ndio maana Mwalimu K anakuita Zunde Zunde.
Achana naye yule ana mambo yake. Afu sikute ananitaka yule. Twende bwana. Shikamoo dada Maua.
Karibu.
Asante.
Tabia. Ndio ulikuwa na baba yako kumfuata Gembo? Ndio kweli dada, nilimfuata yeye. Maana anasema hapo katikati kuna njia panda, huwa inamchanganya sana.
Mimi natoka kidogo. Yaani, si nitakukuta bado.
Ila hatokaa sana. Mama kuna kitu alikuja kunielekeza. Zeni ataondoka.
Kwa hiyo kumpress endapo mimi nibaki naumia.
Mke wangu, mbona unaongea kama nimetoka kufanya kitendo cha kinyama? Mimi kama mwanaume, hii ni haki yangu. Kwa hiyo nilikuwa natimiza wajibu wangu. Alafu sisi ni wanandoa, ni lazima tufanye kitendo cha ndoa. Eh?
Sawa. Sasa nitafanyaje? Shamba la Bwana heri, mbuzi wa Bwana heri. Yote heri, ila kuna siku kuna kitu kitatokea.
Unamaanisha nini? Alafu hayo maneno yako ni kama vile unaniwekea kinyongo. Na nikwambie tu, ukiweka kinyongo inaweza kusababisha hata riziki zikafungwa humu ndani. Kwa hiyo tafadhali mke wangu, kunjua nafsi.
Hizo riziki kufungwa zitafungwa kwa sababu ya mambo yako unayofanya huko nje, sio kwa sababu ya kauli zangu ambazo nazitoa humu ndani. Sawa?
Haya, nikutakia mchana mwema. Niambie, nikuletea nini nikiwa narudi?
Sawa itakapokuwa. Vyovyote nikukute ndani, usiende popote baya. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa. Sitaenda popote.
Hizi dua zangu wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Maisha ni funzo, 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 nakosa ramani ya moyo sina.
Vipi?
Vipi kuhusu nini? Yaani humguu nilikuwa nakuja kwako, nikuwahi kabla hujafunga. Niambie. Tokea nimekwambia kwamba nina mimba, unaruka ruka hapa na pale kama kunguru. Kuhusu nini? Kwa sababu gani?
Sio hivyo Maua. Yaani tu siku hizi mambo yangu hayako sawa na siko vizuri kama zamani. Yaani siwezi kukimbia, na kwa nini nikane damu yangu? Ha?
Sawa, naomba kauli yako ya mwisho ya kuachana na wewe mke wako. Maana kama sijabeba mimba uliniambia kwamba utaachana na mke wako afu utanioa mimi. Fanya hivyo.
Hilo pia ni swala la muda na kila kitu kitakuwa sawa. Nimeshamwambia na ataianza safari hivi karibuni, na nimwambia aende akaanze maisha yake mapya bila mimi.
Basi naomba hela ya kula, afu tutakaa vizuri tuzungumze kuhusu safari yetu ya maisha.
Mbona unafunika daftari?
Nina maana umechoka kiasi hicho mpaka unafunika?
Kuna vitu sivielewi kutoka kwako Tabia.
Ni vitu gani ambavyo huvielewi kutoka kwangu? Ingali kila kitu nimekuelekeza. Ni wapi unapata mashaka?
Najihisi kuchoka kusubiri sasa. Unajua Tabia, usichokielewa ni kitu kimoja, kwamba huwezi kuzificha hisia zako kwa mtu ambaye unampenda. Unapata wivu sana unapoona penzi linapotea mbele ya macho yako.
Una maana gani je?
Umenisubirisha kwa miaka 3 sasa, tangu tuko form 2 mpaka sasa tunaenda kumaliza kidato cha 4, lakini bado umenipandishia vioo tu.
Nilikwambia usubiri dira ya maisha yetu kubwa. Mara tunasubiriwa na mtihani ya kumaliza kidato cha nne. Endapo hapo tukishamaliza tutaona dira yetu kubwa ya maisha. Ni kwa nini tuingiliane na mambo mengine?
Lakini yule kaka uko naye kwenye mahusiano, si ndio?
Nilishakwambia kwa mimi yule ni shemeji yangu. Kwani ameongea nini au umesikia ni kitu gani kimeongeleka? Maana nahisi ni wivu wako tu.
Kinachoniuma ni moyo na matendo yako dhahiri. Nimejitoa mara ngapi kwa udogo wangu huu niliokuwa nao kukupatia furaha, alafu kwenye mesi na kwa benchi, hali ya kuwa kwenye mazoezi nafanya vizuri sana.
Ngoja kwanza niende hali watu, nikirudi nitakuelezea ni kwa nini ninakusubirisha mpaka muda huu.
Sawa, mvumilivu la mbivu. Ngoja niendelee kusubiri meli uwanja wa ndege. Hisia zimekuwa juu zikizidi maarifa ya akili. Kila kitu kimekuwa juu kikisubiri tunu pekee.
Shika hii. Kwa sasa sina muda. Naomba niende nyumbani. Tutaongea baadaye.
Nahitaji mimi kuhamia kwako. Alafu pale nyumbani nimwache mdogo wangu aishi kwa uhuru kama wanawake wengine.
Nimeshakuelewa. Naomba usinikumbushe tena kuhusu hii. Unajua wewe bado ni mke wangu, lakini wewe ndio chaguo la moyo wangu. Kwa naomba uwe mvumilivu tu.
Basi sawa. Naomba usalimie mke mwenzangu. Mwambie mke mwenzangu nampenda sana. Na pia bado nahitaji uwepo wako. Mtoto kabla hajawa mkubwa anahitaji joto la baba yake.
Tutawasiliana basi. Naomba unielewe na mimi pia nishakuelewa. Nataka tukuwa mwaminifu kwake kwa mara ya mwisho.
Ndio mara ya mwisho kweli. Bye.
Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Maisha ni funzo.
Za huko kutoka.
Nashukuru Mungu. Sijui wewe hapo unaendeleaje?
Mimi nipo kama ulivyoniacha. Kila kitu kipo vile vile. Vipi, safari yako ilikuwa yenye mafanikio au kudidimia kwa meli? Maana uliondoka ukiwa na hasira sana.
Yeah. Yana mafanikio kiasi. Lakini leo lazima nitaingia zizini na kuifanya kazi kubwa kwa ukamuaji maziwa na uzalishaji pia.
Sawa, ngoja muda ufike. Maana kwenye maisha kujaribu mambo ya msingi ni kuumiza akili na kuacha mwili taabani.
Sawa. Naomba ukaniwekee maji basi ili niweze kuoga, niweze kuupa mwili nguvu.
Kila kitu kipo sawa. Maji yako bafuni tena ya kutosha, na sabuni pia iko bafuni. Nenda kautakase mwili uje kwenye majaribio mapya.
Kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema.